Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Mlipuko. Sasa Trump, rais wa mitandao ambaye awamu yake ya kwanza ilibidi Twitter wakati huo ifunge akaunti yake kwa sababu wakati huo alikuwa anaposti vitu ambavyo wenyewe wanasema anaongea uongo na anadanganya. Kwa hiyo akawa anaendana kinyume na maudhui inavyotakiwa ndani ya mtandao wa Twitter. Kwa Twitter wakaifunga akaunti yake. Wakaifunga akaunti yake ya mtandao. Baadaye ndio akaanzisha mtandao huu ambao anajiachia nao, ambao wa Truth Social, ambao ni wa kwake. Kwa hiyo akaamua akasema nitaanzisha mtandao wangu. Na nimewahi kuambia kama si Elon Musk kuinunua Twitter na kufanya kuwa X, nadhani Trump alikuwa anakuja kuinyoa Twitter tena kama alivyofanya kwa VOA, Voice of America. Kama angekuwa na mamlaka kwa CNN siku nyingi angesha ila kichwa. Kwa hiyo alivyoinua Elon Musk ikawa afadhali kwa sababu waliingia wakiwa marafiki na maswaiba. So hili la tishio la nyuklia, ngoja nikusomee ambalo jinsi lilivyoandikwa na baadhi ya mitandao. Inasema hivi: Rais wa Marekani amekuwa akibadilishana vijembe na kiongozi wa Urusi Dmitry Medvedev ambaye alionya juu jinsi hatari ya Urusi. Rais wa Marekani ameziamuru manuari mbili za nyuklia kuhamishia maeneo yao kuhusiana na Urusi kama sehemu ya mazungumzo yake ya hivi punde na kiongozi wa Urusi Dmitry Medvedev. Siku ya Ijumaa, Trump alichapisha kwenye jukwaa lake la ukweli wa jamii kwamba harakati za manuari zitasogea karibu kujibu kauli ya uchochezi ya Medvedev, rais wa zamani wa Urusi, aliyoitoa wiki hii siku moja kabla ya Medvedev kuonya kwamba Trump anapaswa kukumbuka jinsi gani mkono mfu unaweza kuwa hatari, akimaanisha mfumo wa silaha za nyuklia wa Urusi wakati wa vita baridi. Sasa anasema nimeamuru nyambizi za nyuklia ziwekwe katika maeneo yanayofaa ikiwa tu taarifa hizi za kipumbavu na za uchochezi ni zaidi ya hayo, Trump aliandika. Maneno ni muhimu sana, mara nyingi yanaweza kusababisha matokeo yasiyotarajiwa. Natumai hii haitakuwa moja ya matukio hayo. Katika wiki za hivi karibuni, Trump amezingirwa katika vita vya maneno vinavyoongezeka na Medvedev, ambaye kwa sasa anahudumu kama naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi chini ya Rais Vladimir Putin. Medvedev na Putin wana uhusiano wa karibu. Medvedev alipokuwa rais kutoka 2008 mpaka 12, Putin alikuwa waziri mkuu wake. Baadaye Putin aliporejea katika kiti cha urais, Medvedev alikuwa waziri mkuu wake. Yes, mpaka 2020 alifika. Lakini wakati Trump anaongeza kufadhaika na uvamizi unaoendelea wa Urusi nchini Ukraini, amezidi kumtaja Medvedev. Anasema mwewe mashuhuri wa vita kama shabaha ya hasira yake. Wanaume wote wawili wamedokeza uwezo wa nyuklia wa nchi zao na mazungumzo yao ya umma yamekuwa na wasiwasi. Katika chapisho la mtandao wa kijamii mapema wiki hii, Trump alitoka kwenye mjadala wa biashara kati ya India na Urusi hadi kwenye shambulio la Medvedev kwa matamshi yake ya kufoka. Sijali India inafanya nini Urusi, alisema Trump. Wanaweza kuangusha uchumi wao uliokufa pamoja, kwa yote ninayojali. Yani akisukuma kuwa India na Urusi uchumi zao zimekufa. Trump aliandika, Urusi na Marekani hazifanyi biashara kwa pamoja. Wacha tuendelee hivyo na tumwambie Medvedev, rais wa zamani Urusi aliyeshindwa, ambaye anadhani bado ni rais, kutazama maneno yake. Anaingia katika eneo hatari sana. Medvedev wakati huo anaonekana kufurahia jinsi maneno yake yanavyomkasirisha rais wa Marekani. Anasema, ikiwa baadhi ya maneno kutoka kwa rais wa zamani wa Urusi yanazusha hisia za wasiwasi kutoka kwa rais wa juu na mwenye nguvu wa Marekani, basi Urusi inafanya kila kitu kiko sawa na itaendelea kufuata njia yake, Medvedev alijibu katika chapisho kwenye Telegraph.
Medved kisha akaendelea kurejelea mfululizo wa matukio kwa njia inaonekana kwamba Urusi ina uwezo wa kusababisha uharibifu, na kuhusu uchumi uliokufa wa India na Urusi na kuingia katika eneo la hatari. Sawa, acha Trump akumbuke filamu zake anazopenda kuhusu Walking Dead. Kwa hiyo aliendelea na majibizano ambayo ya kumkerakera tu. Wiki hii sio mara ya kwanza kwa Trump na Medved kuchukua kuanzisha matatizo ya mtandaoni. Mwishoni mwa mwezi Juni, wanaume hao wawili hivyo hivyo waliparurana kwa njia ya kutumia silaha za nyuklia. Je, mlimsikia rais wa zamani Medved kutoka Urusi akirusha tu maneno nyuklia nyuklia na kusema kwamba yeye na nchi zingine wangesambaza vita vya nyuklia kwa Irani? Trump aliandika Juni 23. Wakati huo aliandika, mlimsikia. Kwa hiyo Trump amemjibu, kisha akaashiria shambulio la hivi majuzi la Marekani dhidi ya Irani kama mfano wa jinsi nchi hiyo inaweza kukabiliana na vitisho vingine. Ikiwa mtu yoyote anafikiri vifaa vyetu vilikuwa vyema mwishoni mwa juma, yani wakati wa baada ya Trump ya kushambulia Iran, anasema ikiwa mtu anafikiria kuwa sisi ubora wa silaha zetu mbalimbali, vifaa vyenye nguvu na ubora zaidi tunavyo, miaka 20 ya juu zaidi ya hili, nyambizi zetu za nyuklia, Trump aliandika, hizi ndizo silaha zenye nguvu zaidi na hatari kuwahi kutengenezwa. Pia alichukua nafasi ya Medved anasema nadhani ndio maana Putin, Trump sasa anatafuta sasa kupoza, yani ule anasema nadhani ndio maana Putin ni the boss, Trump alisema, kuchanganyikiwa kwa vita. Msimamo huo wa hali ya juu unakuja Trump akizidi kufadhaishwa na ukosefu wa maendeleo kuelekea amani nchini Ukraine. Sasa ukisoma hili au ukisikiliza hiki kinachozungumzwa, unaelewa kabisa kuwa Trump ni anatapatapa na kesi ya Epstein, kwa sababu hakuna tishio halisi. Manake kuna hili ambalo amelisema Trump la manuari zisogee kwenye pwani ya, yani zisogee kwenye maji ya Urusi. Unajua masuala ya kijeshi huwa ni siri, na hili sasa linatakiwa lithibitishwe na Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ikiwa kweli hili la Trump kusogeza manuari. Manake kama vinginevyo ni tishio halisi kwa nchi nyingine, kwa sababu huyo anayetamka ni kiongozi wa nchi. Kama likiachwa ni tishio. Unakumbuka wakati wa Joe Biden aliwahi kusema kuwa huyu dikteta anatakiwa aondolewe madarakani, akizungumzia Putin. Urusi ikaja juu, Kremlin ikasema inataka uthibitisho kutoka kwa White House kuwa kauli iliyotolewa na Rais Joe Biden ndio msimamo wa serikali ya Marekani, ili wajue sasa kuna tishio la kumuondoa madarakani rais. Haraka haraka White House ikatengana na kauli hiyo, wakasema no, hiyo ni kauli yake binafsi ya Joe Biden, wala haihusiani na msimamo wa serikali ya Marekani. Kwa hiyo hata hili la nyuklia tunatarajia ndani ya saa chache zijazo ima lithibitishwe na Pentagon au Pentagon walikanushe kuwa yale yalikuwa ni maneno ya mitandao. Nadhani imefikia wakati wa Trump anatakiwa mitandao ya kijamii wampokonye simu yake, kwa sababu haelewi wala hajui madhara ya kauli zake za mara kwa mara. Unajua amekosa hata ile hadhi yake ya kuwa kama rais, kwa sababu mara nyingi huwa wanasema kama kila kitu utaongea, kila kitu utachangia, kila I know Trump ni kila kitu anajua. Yani utapoteza wafuasi kwa muda mfupi sana. Hata wewe unapofanya kazi yako popote ulipo, ukihisi kuwa kile unachokifanya kinawavutia watu wengi sana, basi kiwekee limit, yani kiwekee kiwango. Kama kuonekana kwako kunavutia wengi, basi usionekane sana. Yani kwa sababu binadamu tumeumbwa kukinahi na kuzoea. Trump kila siku ni lazima aandike chochote kwenye mtandao wake wa Truth, na maandiko yake mara nyingi yanaleta misuguano na migongano kabisa ambayo haieleweki. So hiyo hali imekuwa kwa staili. Kwa hiyo tishio hili la nyuklia ni tishio la uoga kutoka kwa pande zote mbili.
Hawataki kupigana kwa sababu nilizungumza juzi kuwa hawa kwanza wako majirani kabisa. Yani vita yao hata sio kama ya Israeli na Irani, unaenda mbali kilomita 2000. Yani wao wanapigana tu kama vile India na Pakistani, tu jirani hapa na hapa. Wangeanza kwanza vita ya kawaida, kwa sababu labda kitabadilisha hali, kwa sababu karibu vita zote ambazo Marekani amesababisha duniani kwa kiwango kikubwa hajahusika ardhi yake wala raia wake hawajahusika moja kwa moja kukabiliana nayo, isipokuwa Marekani amekuwa ni mzuri sana kwenda kuchochea vita za upande wa pili, anakwenda kuanzisha vita mbali ili yeye asipate madhara yote. Ikiwa kama ataanza kuona kile ambacho anakiona kwenye nchi zingine ambazo amekuwa akizishambulia, kuona majengo yanavyoshuka, kuona kila huduma zinavyoharibiwa, nchi zinavyovurugwa, nadhani sera yake ya kutokutenda haki duniani itabadilika. Sera yake ya kutokutenda haki duniani ingebadilika, kwa sababu angejua hawa wale raia wake wangeona kile, wangeweka shinikizo. Lakini kama unawagusa watu halafu wewe unafurahia unavyowagusa, wewe hawakugusi, hiyo inakuwa sio sawa. Okay, wacha nimalizie na hii taarifa ambayo nimeiona toka jana, ilitolewa juzi, lakini ilikuwa ni onyo la ofisi ya waziri mkuu wa Israeli kwa raia wa Israeli wanaokwenda Imarati, huku ikiwa imewaondoa haraka wanadiplomasia wake waliokuwa Imarati, kwa hofu ya kuwa kutakuwa na shambulizi, kuna hofu ya shambulizi la kigaidi ndani ya nchi ya Imarati. Nadhani tangazo hilo lilitolewa jana na likawekewa mkazo, wakitakiwa raia wa Israeli wasiende Imarati, yani wasiende Dubai wala Abu Dhabi, kwa sababu kuna tishio kubwa la mashambulizi ambalo linazungumzwa kuwa linaratibiwa na hasa na washirika waliokuwa wa Irani. Wamekerwa na Israeli alivyoanzisha mashambulizi Irani. Kwa hiyo hao ndio wanataka kulipa kisasi katika ofisi za kidiplomasia za Israeli katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo wakaimention haraka haraka kuwa shambulizi linaweza likatokea Imarati, mashambulizi ya kigaidi. Sasa ukitaka kupekua sana hapa kigaidi nani na wanaofanya mashambulizi kina nani, naenda katafute taarifa moja wakati huo ilizungumzwa na Hillary Clinton akizungumzia kuhusu kile kitu kinaitwa ISIS. Nani alianzisha ISIS? Kwa sababu tukitaja makundi ya kigaidi pia ISIS ni moja ya kundi tishio zaidi ambalo linatajwa pale Mashariki ya Kati. Sasa naenda kamsikilize Hillary Clinton hata huko kwenye mitandao akizungumzia kuhusu ISIS. Who created? Anakuambia CIA, we created. Yani kuwa CIA ndio walitengeneza ISIS, lakini CIA ndio walitengeneza kundi linaitwa Taliban kwa ajili ya kupambana na Soviet. Leo hii baada ya misheni zao wanageuka wanasema sisi hatuwajui hawa wala sio wenzetu hawa, kwa sababu kuna makubaliano huwa wanakubaliana nao halafu wanageuka. Mfano utakwambia Marekani wali create ISIS, wakaenda kufanya makubaliano na SDF kule Syria. Mnakumbuka ilikuwa ni awamu ya kwanza ya Donald Trump, nakumbuka vizuri 2017-18 wakafanya makubaliano na SDF kuwa tutapigana na ISIS mpaka tuwamalize hapa. Kwa hiyo walisaidiana na Marekani kwa ahadi kuwa wakimalizana kuwaondoa IS ambao ndio tishio wanahisi kule, serikali ya Marekani ilikuwa imewaahidi SDF. SDF ni kundi la wapiganaji wale Syria Defense Force ambao ni Wakurdi. Wakati huo bado walikuwa na harakati zao na serikali ya Uturuki. Walikuwa amewaahidi kuwa watawasaidia kupata kile wanachokitaka kwenye nchi ya Uturuki. Aliwaahidi Donald Trump. Wakapigana walivyohakikisha kuwa kule wamekamata maeneo yote ya kwao kule, na Marekani anafyonza vizuri mafuta. Donald Trump akaagiza vikosi vya Marekani viondoke. Kama mnakumbuka vizuri 2018 10 ngapi kule, wakati vikosi vya Marekani vinaondoka vilikuwa vikirushiwa mawe na ile, kwa sababu tayari wakati yuko na Marekani alikuwa hawezi kushambuliwa na Uturuki. Halafu Marekani anaondoka anawaacha kwenye mdomo wa hatari, kwa sababu Waturuki walikuwa wanajua hawa ni threat kuwa hapa, lakini hatuwezi kuwagusa kwa sababu Marekani yupo. Sasa Marekani anaondoka, Uturuki walifanya mashambulizi makubwa sana kwenye hiyo miji ya SDF waliokuwa, kwa sababu Marekani aliwasaliti. Ndio hao Marekani walivyo, una create kitu unakitengeneza, halafu wakitimiza malengo yao wanakuachia msala, endelea wewe ubaki huko. Hao ndio walivyo.
Rahby Digital, haki na ukweli.